Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Na mtazamaji, kama unavyofahamu siku ya jana ni kwamba mrembo na pia vile vile ni mwanamitindo na pia ni mmoja kati ya malkia wa Bongo Movie hapa Tanzania. Hapa namzungumzia Jacqueline WOLPER. Ni kwamba Jacqueline WOLPER bwana, siku ya jana alivishwa pete na mpenzi wake ambaye alikuwa hafahamiki kwa muda mrefu, alikuwa ni low key, yani kulikuwa kuna ile mahusiano yale ya low key. Sasa baada ya kuvalishwa pete, baadhi ya mastaa wamekuwa wakifunguka maneno mawili matatu kuhusiana na issue nzima au tukio zima hilo la kuvishwa pete kwa Jacqueline WOLPER, ambapo tukio hilo lilihudhuriwa na watu wachache tu maarufu akiwemo MC anayejulikana Tanzania nzima anayefahamika kwa jina la MC Garabi. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba tumecheki pale katika comment section, tumekutana na baadhi ya comment, ambapo mojawapo hii hapa bwana ni comment ya WEMA SEPETU. WEMA SEPETU bwana ni moja kati ya watu wa karibu wa Jacqueline WOLPER. Wote walishapitia maisha fulani hivi ambayo yanafanana fanana. Wote wameshapitia katika mambo fulani vya urembo na pia vile vile wote walikuwa wanajihusisha na swala zima la filamu hapa Tanzania. So kitu ambacho amecomment WEMA SEPETU ameandika kwamba hongera mzee mwenzangu, mimi kumbe ni mfalme wa njozi. So neno hili bwana linaonyesha kabisa kwamba kwa design moja au nyingine ni kwamba WEMA SEPETU alikuwa anajua kabisa nini kinaendelea katika mahusiano ya katika maisha ya Jacqueline WOLPER. Alikuwa yani WEMA anafahamu anamdate na nani, na alikuwa ni kama vile alishaota kwamba wawili hawa watakuja kufunga ndoa, na hivyo vitu vinaanza kuonekana kama vile vinaanza ku come true. So kitu ambacho kimehappen kingine ni kwamba kuhusiana na ma comment mengine ambayo yamedondoshwa na baadhi ya mastani pamoja na Esma Platnumz, huyu hapa ni dada wa Diamond Platnumz, ameuliza pale ndoa ni lini, lakini pia vile vile wengine pia wengi wamekuja wamecomment kuhusiana na pete ambayo aliyovalishwa ambayo ilikuwa inaonekana ni kama vile pete fulani hivi, ni gold ring, lakini pale juu kulikuwa kuna kitu cha thamani cha rangi fulani hivi, nikicheki hapa ni kama blue hivi, lakini inawezekana ikawa tanzanite au ikawa ni almasi. Hilo bado hatujajua, lakini moja kati ya mastaa hapa alikuja akauliza kwamba amtoe ushamba, aliomba atoe ushamba. Aliuliza, huyu hapa anafahamika kwa jina la Muna Love, alikuwa anauliza kwamba baby, hiyo pete naonaga tu Ulaya, ndio diamond au almasi? Baby nitoe ushamba, na mimi nikija kuchumbiwa nikamwambie akanunue. Hapa alikuwa anazungumzia, huyu ni Muna Love, alikuwa anazungumzia na yeye pia kama akija kuchumbiwa amwambie mpenzi wake akamnunulie pete kama hiyo. Ni pete fulani hivi classic sana, kama unavyoona hapo ni kwamba alikuwa akiuliza. Naam, hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini sio mara ya kwanza kwa msanii huyu hapa Jacqueline WOLPER kuvalishwa pete. Alishawahi kuvalishwa pete pia kule kijijini kwao, lakini ndoa haikufungwa, yani ile issue ikaishia tu hewani. Sasa hatujajua kwamba je, kwa hii hapa kati ya Jacqueline WOLPER na CHIDI Design au jamaa anafahamika kwa jina la Suti Bega hapa town, ni moja kati ya madesigner ambao wana design suti na suti zao zimeshavaliwa na watu wengi sana, mpaka bungeni kule jamaa anavalisha wabunge, anavalisha mastaa wakali akiwemo Jux, B Dozen, na wengine kibao akiwemo Gigy Money na watu wengine wengi. Na Jacqueline WOLPER naye pia tunafahamu kabisa kwa sasa hivi yupo katika tasnia hiyo hiyo ya designing, anatengeneza madesign tofauti tofauti ya mavazi. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, watu hao wawili wana chemistry hiyo hapo kwamba wote ni madesign. Hebu dondosha maoni yako katika comment section. Je, round hii Jacqueline WOLPER ataolewa na CHIDI Design au itakuwa kama ilivyopita? Lakini hopefully mambo yawe sawa, waoane, sio kitu kibaya kwa sababu hilo ni jambo la heri. Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu hii hapa ya Drama TZ. Mimi naitwa Pablo Montana. That's it, your boy is out. Yeah.